Eh, tulia, tulia, tulia.
Basi.
Mbona kwa hivyo mama? Wewe una haraka nini?
Hivi mbona unaninyanyasa lakini?
Ukisema kunyanyasa unanionea. Ukisema na kunyanyasa unanionea kwa sababu mimi najitahidi kuvumilia wewe umalize muda. Umebaki mchache tu umalize shule. Wewe una haraka nini na mimi? Kuku wa kwako manati ya nini?
Mi siwezi, mi ninachotaka leo. Leo baba, leo upuri umenikabako leo.
Tatizo lako ndio hicho kitu kimoja. Ukikang'ania kitu umeng'ang'ania, utaki kubadilisha msimamo. Ipo hivi. Umebakiza miezi 2 kumaliza shule. Jitahidi kuvumilia. Tusitake matafute mengine hapo. Atakwambia mimba, atakwambia sijui oh, mimi najisikia chef chef, mimi sitaki hiyo vitu. Nimeamua kuvumilia na kuhudumia kila kitu. Nalijua hilo. Na ninajua upo vipi. Umeelewa?
Ah, sasa kwa dakika 5 tu si.
Afu angalia hapo, unajua uko kwenu hapo. Sitaki kuleta matatizo hapo, msikie. Ukapiga kelele mimi hapa nikashika na ndugu zako hapa.
Kwa hiyo wewe unavyonihudumia, unanipa kila kitu. Hicho tu ndo unashindwa kunipa.
Bana, mimi wakati mwingine. Kibu. Mwanangu mguu wa kuja hapa huu. Na jambo zito.
Tuendelee.
Ushaanza ujinga sasa.
Hamna, tuendelee ndugu yangu, kuna tatizo.
Huo ndio umende nisiotaka mimi.
Sasa usiongee, mbona uko hivi, mbona kwa kisirani ndugu yangu wewe kila siku?
Mimi nikwambia kitu unaweza kutafuta, unaweza kutafuta nini? Kwani mimi nakutemea mate wewe?
Sasa kama ngwanzi sema.
Acha utoto bwana. Unajua unanitoa hadi kwenye muda wa kuongea.
Sema bwana, shida ni nini?
Sikiza nikwambie. Sawa? Yaani leo ilibaki hivi nifanye. Hivi nifanye. Ile queen yule na mambo ya pili bana. Ni mnara bana. Mtoto nimeongea naye, nimeongea naye, nimeongea naye. Ananiforce kila day, kila siku. Mimi namwonea huruma mtoto mwanafunzi bana.
Popo. Wala mjua vizuri yule. Eh?
Yule.
Mapo popo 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 yule.
Oh, wapi bana, mimi na mahusiano naye tangu na mwaka wa tatu.
Nisikize mimi. Wewe unifuata mimi nikushauri.
Wewe unajua huduma ndogo ndogo nani anampa?
Nisikize mimi sasa nikushauri. Cha kwanza kabla yule mwanamke namjua zaidi unavyomjua wewe. Yule mwanamke nisikize. Ndugu yangu, kama kweli wewe unatoka naye yule mwanafunzi, yule sio student. There is not different student, no student pale.
Yule ni mwanafunzi.
Nisikize basi mimi, mwanafunzi sawa, lakini yule ni bandika bandua ndugu yangu hapo umenyia kambi. Yaani sasa unapoona kamanda uko getini, alafu kaja ukashusha kinyesi pale.
Unajua mimi nimekataa. Sio leo.
Na bora ulipokataa.
Kila siku mimi nakataa.
Na ni bora ulipokataa.
Si tumepeana muda, yaani siku kukataa huko na kukujua wewe. Mimi mtoto nampenda na yeye ananipenda. Nimempa muda amalize shule, mambo mengine ataendelea. Huwezi kuchanganya mambo mawili wakati mmoja, yule mtoto mdogo.
Wakuja yule mtoto hakufai. Yaani hakufai kabisa. Yaani ni chople chople, asina siko yule mtoto yule.
Wewe una unafiki.
Ah.
Au unataka kwenda kumpata nini?
Baba sikia nikwambie sasa. Yule dogo ana watu wazito. Yaani ile mikiriti kashaizoea. Ile ngingirikangala kashaizoea.
Yule bado mtoto mdogo kaniki. Mbona kwani tunashauriana tunabishana?
Wewe umwezi nisikiza sasa mimi. Nisikize basi sasa wote kunisikiza mimi ndo nakwambia unisikilize sasa. Hata kama kweli yule dogo kama kweli unakamata pale ndugu yangu usende hivi. Tumia njia mbadala.
Wewe kwa shauri zako yule pale. Hivi hivi.
No. Baba utadunda, tumia njia mbadala, nisikilize mimi.
Hata upepo ataenda wapi yule?
Mimi sina kaniki kanikiko. Nisikize mimi.
Mbona unapelekwa na mafaili ya watu wewe?
Ah, gonga kwanza hapa.
Ah.
Mbona nikataa? Ngoja nikuletee mzigo. Yaani nakuletea mzigo mwenyewe utaelewa. Mimi sina muelewa, si yule queen yule binti yule.
Sina kujua wewe dalali wa watu.
Mwana sikiliza.
Maana tangu mikongo imekatazwa sasa hizi una Mkenya.
Baba asikia nikwambie sasa. Mbona kitu hiki? Hiki.
Bana, hebu acha kunitafutia matatizo. Hii kitu mimi nakijua. Sio cha kusema nitumie kwa ajili ya yule mtoto.
Huyu anaitwa Abdalla Mkunazi. Baba anakuna. Yaani huyu ukileta sijui nani, nani wema sijui anakinda. Ukishampatia anakinda.
Hebu nisikilize basi. Hii kitu siwezi kutumia kwa sababu yule mtoto mdogo bana. Wewe unataka nifanye nini mtoto wako?
Yule mimi namjua. Yaani ukishachukua hii, nisikiza nikwambie. Chukua kifuniko kidogo tu, weka kwenye maji, afu changanya, kunywa. Mtoto akija piga show. Siku nzima ni kwi kwi kwi.
Baba wewe, hebu nisikilize kwanza nikwambie ndugu yangu. Kwani unataka kuua sisimizi kwa nyundo?
Wakati kidole hiki cha shahada kinamtosha.
Baba sikiliza. Mimi nakushauri utaki. Nenda kwa kidemu wako.
Eh? Eh.
Si unampenda? Nenda.
Hebu subiri kwanza.
Ah, mimi sitaki maneno mengi. Nishakushauri, nishakwambia utaki. Siku zote nasemaje?
Wewe ndo mtoto.
Mtoto akililia wembe, mwache mkate. Na kwabidi huyu hapa, huyu Abdalla Mjapi, huyu Abdalla Mkunazi. Anakuna kweli kweli. Mimi namjua mimi yule. Utakunielewa, nenda.
Lete kwanza. Kwa vile lete kwanza basi na wewe.
Nini? Nyoko.
Ila hii hamna hela. Maana uishi wako unaenda kuuza uza madawa usiweka.
Mimi nakuonyesha sasa, wewe nenda.
Ha?
Wewe nenda, mimi nakuonyesha.
Hata mimi hapo.
Wewe nenda, Wakuja nenda.
Hebu subiri. Hebu wewe. Wewe. Wewe ndio mwanafunzi. Kumbe ni kurumbembe kwa namna hiyo. Eh? Ah!
Bwana njoo tumalizie.
Wewe. Wewe unataka kuniua nini wewe? Hebu nisikize nikwambie. Mimi hapa nguvu niliyobaki nazo za kutoka hapa kwenda stand tu. Sio nguvu za namna hiyo unazotaka wewe. Huyu mwanamke kuanzia saa 8. Kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 8 saa hizi.
Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 ndio naondoka.
Wewe koma wewe. Hebu niache hapa. Wewe kuweza. Alio ninapokuambia hivyo nimekuja hapa nimekuja na sio Mkongo, Mkenya. Ama
Na ni mwenye yote yule Yaani umekuja umenitekenya tekenya hapo nataka kuondoka kirahisi rahisi wewe, hebu njoo bwana wewe.
hebu subiri. Wewe. Huyu ni mwanafunzi, ni mtoto mdogo huyu ajui. Kumbe mambo unabanganya namna hiyo. Wewe. Hebu achana na mimi hapa bwana. Wewe utakuniua nini? Achana na mimi na unikome.
Njoo tumalizane.
Toka.